Allan Mwantyala, Rais wa Mitume na Manabii Tanzania. Niko hapa kuwashukuru sana Watanzania wote kwa kujitokeza kwa wingi kupiga kura jana katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Eneo ambalo mimi nimefanyia uchaguzi siku ya jana, nilishuhudia kwamba uchaguzi ulianza kwa wakati, lakini vile vile chini ya usimamizi wa mawakala, na kulikuwa na utulivu mkubwa na amani, jambo ambalo lilipelekea tukaona tumefanya uchaguzi huru na wa haki. Na maeneo mbalimbali nchini, maeneo mengi zaidi kulikuwa shwari, japo kuna changamoto chache zilizojitokeza ambazo ni kasoro. Ninashukuru pia kwamba serikali imechukua hatua za haraka sana katika kukabiliana na hizo kasoro ambazo zimejitokeza. Kwa mfano hapa Morogoro, eneo la Kilombero, muda umeongezwa ili wananchi wapate haki yao ya kupiga kura na kuchagua viongozi wanaowataka. Ndugu zangu wa Tanzania, kujenga nchi ni gharama na mjenzi wa nchi ni mwananchi mwenyewe. Vipo vyama vyetu vya siasa, zipo dini mbalimbali, wapo wananchi wa kawaida. Kila aliyezaliwa Tanzania ana wajibu na haki ya kujenga taifa lake. Kwa hivyo uchaguzi unapofanyika kwa mafanikio makubwa ya namna hii, tunapaswa wote kabisa tupongeze na kutia nguvu, isipokuwa zile kasoro ambazo zinajitokeza, basi kila mtu atumie nafasi yake kuona namna gani tunarekebisha badala ya kuchochea. Badala ya kuchochea. Mahali popote ambapo panatokea vurugu au jambo lisilofaa, panahitaji busara itumike, hekima itumike kuweka mambo sawa na kurekebisha kwa njia bora zaidi badala ya kuchochea hasira za wananchi. Lakini nipongeze sana Jeshi la Polisi kwamba angalau baadhi ya maeneo machache yaliyo ambapo changamoto zimejitokeza, jeshi mmechukua hatua. TAMISEMI nawapongeza kwa kazi nzuri chini ya Waziri Mheshimiwa Mchengerwa. Kazi yenu imetukuka sana tangu tunaanza mchakato wa kuandikisha mpaka zoezi lenyewe la kupiga kura. Mmeonyesha uzalendo mkubwa na kujali hisia za wananchi wote. Lakini nipongeze pia vyama mbalimbali vilivyoshiriki kufanya uchaguzi. Pale ambapo palitokea changamoto, watu walipiga kelele na kelele zao zilisikika na serikali ilichukua hatua na inaendelea kuchukua hatua zaidi. Nachoasa ni kwamba lazima tukumbuke desturi na utamaduni wetu wa Tanzania. Tunatatuaje matatizo yetu, changamoto zetu? Bado tunajenga demokrasia. Nina hakika mwaka ujao uchaguzi mkuu utakuwa bora zaidi, kwa sababu huu uchaguzi wa serikali za mitaa umetufundisha mambo mengi na mambo ya muhimu, na ninaomba sasa serikali yetu sikivu ya inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi ichukue hatua za kufanyia kazi vizuri sana changamoto zilizojitokeza ili uchaguzi mkuu mwakani uwe ni uchaguzi huru wa amani, uzae furaha badala ya machozi. Asante sana Watanzania. Mungu ibariki Tanzania. Mungu wabariki viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amen.